Asubuhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taban, ndugu zangu wapendwa, kuhusiana na mwenendo au sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa wale watu wanaokaa nao, anavyoielezea Hindu ibn Abi Hala At-Tamimi, anaielezea ya kwamba katika sifa za Mtume zilizonakiliwa kwake kwa wale watu wanaokaa nao, alikuwa Mtume kile ambacho hakitamani, kile kitu ambacho hana haja nacho, yataghafala anhu, kile kitu ambacho hakipendi, yataghafala anhu, anakisahau. Yule mtu ambaye Mtume hampendi kwa tabia zake mbaya, kwa ukafiri wake, kwa unafiki wake, yataghafalu anhu. Kwa hivyo Mtume kile kitu ambacho kilikuwa hakiko sawa, hakiko sawa, hayuko tayari kuwa nacho, Mtume alikuwa akikisahau. Sifa nzuri, sifa ya kupendeza. Watu wote wasiwe sawa kwako. La, kuna watu wabaya, kuna watu wanafiki, waharibifu. Asiwe mwema na muharibifu, wote kwako wewe wako sawa. Anayemuudhi Mungu na mtume wake kwako wewe ni sawa. La, yataghafalu amma la yashtahi ni sifa moja nzuri ya kusifika nayo mtu mu'min. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama yataghafalu amma la yashtahi, walhamdulillahi rabbil alamin.